Bwana Mandala, kwa taarifa ambazo zinasambaa ni Mohamed Hussein Tshabalala anaingia ndani ya Young Africans. Kwa upande wako hili dili unalionaje?
Aende tu. Tunafanya hivi. Aende.
Mbona sasa kuna mashabiki wa Simba wengi wanalalamika kutokana na hicho ambacho kimetokea?
Hawezi kumzuia, sawa. Imetuuma kaondoka, lakini huwezi kumzuia yule Tshabalala. Ni mchezaji mzuri, tumempenda mchezaji wetu, mchezaji mwandamizi, lakini kafanya maamuzi yake. Klabu imeona imefaa kuondoka, kwa sababu naamini kama Simba alitaka Tshabalala abaki angebaki. Lakini mpaka ameamua kuondoka, Simba ndo ameamua kwamba aondoke, yani huduma yake imefika mwisho. Lakini kwa upeo wetu sisi mashabiki na kwa mawazo yetu sisi mashabiki, Tshabalala ilikuwa sio mchezaji wa kuondoka, kwa sababu wachezaji waandamizi ndani ya timu wana faida. Kwa sababu Tshabalala kahudumu Simba ndani ya miaka 11. Tshabalala ni mchezaji kapteni, kiongozi. Kwa hiyo anajua siri nyingi za timu. Na ubaya zaidi inasemekana anaenda kwa timu pinzani. Japo hatuna uhakika, japo haijathibitika, lakini kuna asilimia karibia 80 kwamba anaenda Yanga. Simba na Yanga ni wahasimu wakubwa. Simba na Yanga tunafichana siri zetu, kwa sababu Simba na Yanga ndo tunabato kugombania ubingwa. Kwa hiyo unapomchukua mchezaji mwandamizi kama yule, kuna athari fulani tunaipata, japo kwa jicho la kawaida huwezi kuona, ila ukitumia jicho la tatu utagundua, kwa sababu huyu ni mchezaji mwandamizi. Na mpira ni mchezo wa mipango, mchezo wa wazi, yani ni mchezo wa mipango. Kwa hiyo mchezaji anapoenda kule anaweza kuvujisha mipango yetu. Bwana, kuna 1 2 3 4 5, natumia hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio hivyo.
Kwa taarifa ambazo zinasemekana au watu wanavyoongea ni Tshabalala ndiye ambaye ameiacha Simba na sio Simba ndiye ambaye ameiacha Tshabalala. Kuna ukweli?
Ndio maana nimesemaje, ingekuwa Simba wanahitaji Tshabalala abaki asingeondoka.
Asingeondoka.
Ya, ila Simba wenyewe wamekubaliana. Ndio maana ukimsikiliza msemaji wetu Ahmed Ally alisema maamuzi yote yatofanyika ni kwa faida ya Simba na kwa faida ya Tshabalala.
Mchezaji.
Kwa hiyo hata kama Tshabalala kuondoka, wana Simba, viongozi wa Simba wameona faida kwao au kwa faida kwetu sisi Simba. Lakini ndio maana nimesema kwa jicho la tatu, Tshabalala kuondoka ni athari ndani ya Simba, sio kwa upande wa uchezaji tu, hata upande wa siri za timu.
Sasa mbona kuna wengine wanajitokeza wanasema ni kana kwamba Simba wamekosa pesa za kumlipa Mohamed Hussein?
Kumwacha mchezaji au kuto kumwacha sio sababu ya pesa. Simba sio kama ina pesa. Simba ina pesa, ina hela, lakini ndio hivyo, huwezi jua mipango gani klabu imeandaa kutokana na mchezaji, si ndio? Simba pesa, so mimi siamini kwamba Simba inakosa pesa. Kama ina udhamini wa Jayrutty, kama ina udhamini mkubwa, haikosi pesa. Kama tuna uwezo kushindania wachezaji, lakini tu mipango ya viongozi, masi tunalaumu viongozi. Tunashindwa kufanya vitu sahihi, tunafanya vitu kwa miamko na ushabiki, si ndio? Ndio kitu kubwa sisi tunachopigia makelele. Tshabalala sio mchezaji wa kumwacha, ni mchezaji mwandamizi yule. Unamwacha Tshabalala sawa, umebaki na nani? Kuna baka hapa Tshabalala ni noma ambaye ashazoea mifumo ya Simba. Noma naye unamwacha. Je, unamtafuta tena namba 3 nyingine? Sawa, tumemwona namba 3 mzuri ambaye anatrend kwenye mitandao, ni mzuri, ni quality, inawezekana kawa na quality kubwa. Je, anajua ligi? Je, anaweza kuingia kwa haraka kwenye mfumo wa timu? Au ndio kila msimu tuwasubirie wachezaji tuwapepee mpaka aingie kwenye mfumo? Simba sio klabu ya hivyo. Tumesajili msimu uliopita na tumekubaliana tunaelea timu wachezaji wakae pamoja, tujenge compound, timu icheze.
Najenga timu.
Sasa je, hapa tunajenga tunabomoa? Tulikubaliana wote, sio Simba tu, sio viongozi tu, sio nani tu. Tumekubaliana mpaka wachambuzi kwamba hii Simba imesajili wachezaji wadogo, wapewe muda, wapewe nafasi wachezaji wacheze ili watengeneze organization of compound ya timu. Tukishapata compound ndio timu iendelee kupata quality. Quality ya mchezaji inajengwa kutokana na mawazo ya kocha, si ndio? Quality ya mchezaji inajengwa kutokana na muunganiko wa timu. Mchezaji anajua anapopiga pasi anamjua, kwa sababu mchezaji anapocheza, anapozoeana, anajua movement yake anaenda wapi, anatokea wapi. Unaweza ukaiona Yanga bora misimu minne, ubora wa Yanga unakuja kutokana na wachezaji wake wanakaa muda mrefu kwenye nini, organization yale maeneo muhimu, haswa katika kiungo. Ndio msimu wa kwanza Yanga ameua kiungo chao kumtoa Aucho na kumleta nani, Conte. Kwa hiyo ukitumia utaalamu utakuja kugundua kitu kwamba Simba tunafeli katika maamuzi, na ndio maana hata sisi tunalenga viongozi wetu maamuzi yao yapo chini, yani kuna upwadi ya maamuzi, ndio kitu tunachokipigana sisi makelele.
Sasa kutokana na Tshabalala kuondoka, uone kuna pengo ambalo litaendelea kubakia ndani ya Simba, maana tumezoea Tshabalala alikuwa ni mchezaji muhimu ambaye kwenye uchangiaji wa magoli alikuwa anahusika.
Ndio maana tunasema huwezi moja kwa moja kusema ni pengo au sio pengo, ila tunasubiria yule anaokuja. Shida sio quality ya mchezaji. Je, ataingia kwenye mfumo kwa haraka? Unajua kuna vitu tusichanganye. Kuna quality wa mchezaji afu kuna mchezaji kuingia kwenye mfumo. Asilimia kubwa Simba misimu yote tunasajili wachezaji wenye quality. Alikuja Sakho, alikuwa MVP.
Alikuwa na quality. Alikuja hapa Onana alikuwa MVP, ana quality. Alikuja kina Moses Phiri hapa. Walikuja kina Peter Bando, walikuja wachezaji wazuri kina Okla Magic anacheza kwao Ghana timu ya taifa. Mpaka kwa tunamsubiria. Wachezaji wenye quality. Shida ilikuja, je, wanaingiaje kwenye mfumo? Tukashindwa kuwavumilia. Tulishindwa kuwapa nafasi ili timu ipate organization, ndio hii. Na ndio maana mimi naona sioni Simba kutufanya vizuri msimu huu, kwa sababu makosa tuliyofanya misimu minne mpaka kukosa ubingwa ndio makosa tunazidi kuendelea nayo. Makosa tuliyofanya kuto kuwapa wachezaji nafasi muda mrefu kupata organization na kuacha wachezaji wengi kwa wakati mmoja na kusajili wachezaji wengi ndio makosa tena tunayafanya msimu huu. Tulitarajia Simba msimu huu kuto kubomoa kikosi kiasi kikubwa kiasi kile. Tulitegemea kuziba tu zile sehemu ambazo zina nini? Zina wiki. Lakini ni yale yale tunaacha wachezaji sehemu muhimu, kiungo katikati Debora Fernandes thank you, Ngoma thank you, katikati kwa kiungo bora ambayo msimu huu katika timu yenye viungo bora ukosi kuitaja Simba. Iko kiungo kinajengwa na Ngoma pamoja na Kagoma. Kuna Mavambo, si ndio? Thank you wote wawili. Kwa hiyo utatafuta tena na mchezaji kiungo mwingine haje aingie tena kwenye mfumo, tumsubirie. Je, ataingia au haingii? Itabidi tutumie ufundi zaidi leo.